Angalia insha umesoma hiyo insha ya methali hapo. Hiyo insha ya methali ambayo umeisoma pale imeanza kwa mada. Mada ni methali yenyewe, si ndio? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huyu mwanafunzi akaandika vidokezi. Baada ya vidokezi, aya ya kwanza anaeleza maana ya nini? Ya methali, si ndio? Maana ya juu na ya ndani ya methali. Kwa hivyo vile unaona anasema mtoto kwa kawaida hukua jinsi anavyolewa, si ni maana ya juu? Mafunzo unayompatia ndiyo ya wao msingi wa maisha yake ya nini? Ya baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya, maana ya ndani, na ukimlea vizuri atakuwa mzuri. Kwa hivyo maana ya nje na ya ndani iko pale. Ukiangalia maana ya juu ni ukiangalia tu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sinazungumzia kuhusu mtoto vile unamlea ndivyo anaendelea kukua. Hiyo ndio maana ya juu ya kawaida, si ndio? Lakini ukiangalia maana yake ndani ni vile unalea mtoto ndivyo katika ukuaji wake anafanya nini? Anafanya. Hiyo ni haya ya kwanza. Haya ya pili akasema methali hii inatumiwa wakati gani? Inatumiwa kwa wazazi ili waweze kuwafanya, ungesema wazazi au walezi, ili kuwalea wana wao nini vizuri, si ndio? Inatumiwa wapi? Haya ya tatu inaanza na kisa, kisa ambacho kinaonyesha mtoto mleavyo ndivyo. Unaenda katika haya zinazofuata zote, kisha aya ya mwisho inaitwa haya ya hitimisho. Aya ya mwisho unapaswa kukamilisha kwa kusisitiza kuwa mtoto unavyomlea ndivyo afanya nini? Akuavyo. Hawa wamehitimisha tofauti, wamehitimisha na kile kisa. Lakini sentensi mbili za mwisho wakasema wangalisikia ya mwalimu na kumrudi binti yao wasingalijuta hivi. Maneno haya yalikuwa yanapaswa kuwa katika haya yake peke yake. Unaelewa? Alafu urudie tena. Ukikamilisha sentensi ya mwisho inapaswa kuwa yamkini mtoto mleavyo ndivyo. Na iwapo utakuwa unaandika methali nyingine, haba na haba hujaza kibaba, unasema yamkini haba na haba hujaza. Hiyo ndio sentensi ya nini? Ya mwisho. Unapaswa kuandika methali. Ulikuwa umefunzwa na mwalimu wako hata wa shule ya msingi kuandika insha ya methali hivyo. Lakini hapa sekondari nakwambia hivi, insha ya methali kwangu inakuwa na sehemu tatu. Unaweza andika hivi umeandikiwa hapa, lakini kutoka sasa kuendelea utakuwa unaandika hivi. Mada ni methali yenyewe. Si unaona mada ni methali yenyewe? Mada ni methali yenyewe, tumeona hivyo. Na ufahamu kuwa kila methali ina pande mbili. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Asiyesikia la mkuu pande ya pili, haba na haba pande ya pili. Kila methali ina pande ngapi? Mbili. Sisahau hivyo. Kwa hivyo unaandika mada kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Ukitoka pale haya ya kwanza, kutoka sasa kuendelea, methali utakuwa unaanza na kisa chenyewe moja kwa moja. Kisa kinachoana na methali, kisa kinachofanana na methali. Unaelewa? Kisa ambacho kinafanana. Sasa unaanza na hadithi yenyewe moja kwa moja. Unaelewa? Katika haya ya kwanza unasema tumeambiwa vizuri katika kijiji cha Pondamali. Sasa utaanza hivyo. Utaanza kisa chako vile unataka. Katika zama za mababu zetu kulikuwa na msichana mmoja. Si umeanza kisa tu? Unaanza haya ya kwanza. Unaenda haya ya kwanza hadi ya tatu, kinaonyesha sehemu ya kwanza ya methali. Sehemu ya kwanza ya methali. Unaenda aya ya 4 hadi labda ya 7. Unaeleza sehemu ya nini? Ya pili. Kuonyesha pande zote mbili. Asiyesikia la mkuu, tuone huyu mwanafunzi ambaye au mtoto huyu asikii chochote anachoambiwa. Katika aya ya kwanza tuone asikii kile anaambiwa na wazazi wake pale nyumbani. Pili, tuone akiwa shuleni hawasikilizi nani? Walimu. Shuleni, mambo ya shule asikizi walimu. Pia hata wanafunzi wengine wanajaribu kumwasa asikilizi, si ndio? Tatu, Tuende labda mambo ya hadhira, watu wanajamii kwa jumla. Wanajamii hata ukimwambia, hata kasisi kanisani asikilizi mawaidha yao. Unaelewa? Afuate yale maagizo. Hizo ni haya za tatu kwanza, hiyo ni pande ya kutosikia. Anayevunjika guu sasa anze kuvunjika. Haya ya nne. Tuone sasa jambo la kwanza, anafeli nini? Anafeli mtihani. Haya nzima afeli mtihani na uonyeshe hata alama alifeli vipi, si ndio? Na vile anaambiwa. Haya ya tano uonyeshe jinsi ambavyo kama ni msichana anapata ujauzito. Si amefeli bado? Anaendelea na kuvunjika mguu. Si amepata ujauzito? Apate ujauzito, hakuna mtu wa kumsaidia mahali yuko, vitu kama hivyo. Haya ya sita tuone amepatwa na ukimwi. Si anapatwa na ukimwi? Anapatwa na ukimwi, anaugua, ananyenyekea, kila mtu anamwambaa. Si anavunjika nguo? Anavunjika nguo. Saba akiwa na huo ukimwi akamatwe wapi? Rumande. Apelekwe korokoroni, korokoroni. Kwa sababu alikuwa anataka kuambukiza mtu mwingine ama alikuwa anaiba ale, anakuwa na chakula, si ndio? Pale pale na mwisho tuone akifa kikurumande. Si unaona kuanguka ni haya ngapi? Si umeona hizo haya zote? Maana zote mbili, pande zote mbili zimejionyesha vizuri. Alafu ya mwisho pale, haya ya mwisho unataja kuwa ndio maana mhusika huyu wako alikuwa anaitwa Fali. Huyu msichana hakusikia la wakuu. Alafu useme yamkini asiyesikia la mkuu vunjika. Umekamilisha insha. Pande mbili. Sasa hapa ndio maana utapata lazima katika karatasi yako ya mwisho ya kanseli utakuwa na insha ya methali. Na lazima pande hizi mbili zote zifanye nini? Zijitokeze, si ndio? Lazima kuwe na hizo pande mbili. Wanafunzi sasa wanapata sufuri mbili kwa sababu waonyeshi pande hizo mbili za methali. Methali zote lazima uonyeshe pande mbili. Kwa hivyo kisa ndio muhimu kutoka sasa kuendelea, si ni sawa? Haya hiyo ya mwisho pia. Sasa wakati unasema kuwa wanafunzi wazazi wawatunze wanafunzi au wawafunze mawaidha ndio waweze kusikia, si ndio? Hapo ndio bado unataja funzo. Si unaona funzo ni hilo? Ni funzo ndilo hilo sasa, alafu unataja methali yenyewe. Umeelewa? Sawa. Haya, tusikilize hii nyingine sasa nikusomee. Sasa siwezi nikwambia msome kwa sababu nimewaogopa. Pwagu hupata pwaguzi. Vidokezi ni maana nje na ndani ya methali, matumizi ya methali, kisa cha kudhihirisha ukweli, tamati yenye funzo kwa wengine. Pwangu ni mwizi wa kawaida, ilhali pwaguzi ni mwizi stadi. Methali hii ina maana kwamba mwizi humpata mwizi mwingine anayemshinda ama anayempiku. Vivyo hivyo, mtu aliye na hodari au bingwa wa jambo fulani hupata mwingine ambaye ni bora zaidi. Methali hii hutumiwa kwa mtu anayejitapa kutokana na uwezo fulani kisha akampata anayemzidi. Ukaribiana kimaana na ujanja wa nyani uishia jangwani. Sasa unapaswa kuanza sasa insha yako hapa, tunaanza sasa. Si umesema hivyo? Nilikuwa nimelala 444 mara nikazinduliwa usiku wa manane kutoka gonezini na ukeme uliopasua ukiwa. Uwi, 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 nimevamiwa na mwizi. Pwagu, mkamateni pwagu. Niliamka mara moja nikakaa kwenye mfumbati wa kitanda. Nikafikicha macho kuhakikisha kwamba sikuwa katika ruja. Kabza hizo zilipoanakiza hewani mara ya pili, nilifyatuka kama mshale na kuchukua sime yangu, kwani mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Nililikaza gwandu langu, nikajihami kwa uta na ziaka iliyosheheni mishale ya sumu. Kisha huyo nilinyapanyapa na kufungua mlango wa chumba changu. Nilitoka nje nikaangaza macho yangu huku na huko. Taratibu niliteremka vipango vya ngazi. Moja kwa moja nilielekea kwa jirani yangu kulikotokea kabsa hizo. Katika taharuki hizo ilinijia bogoni kuwa jirani yangu alikuwa ameenda kumzuru mjomba wake aishie kitalifa cha takriban kilomita 200.
Kijakazi ndiye aliachwa peke yake katika bahari ile ya nyumba. Mwamshe huyo. Kiba kibadika, kiba kibadua. Nilivizia hadi kwenye ua wa jirani. Hapo uani niliviona vivuli viwili vilivyokuwa vikiparamia ua wa jirani. Kwa msaada wa mwanga wa vimulivuli niliona vivuli hivyo vikipakia televisheni, tarakilishi, jokofu na vifaa vinginevyo katika gari aina ya pickup. Nikatuhumu kuwa ndio hao mapwagu waliokuwa wamemvamia jirani. Bila ya kupoza hata punje ya sekunde, niliutoa mshale bora kutoka kwenye podo na kuuandaa uta wangu. Maizi, mshale mzuri haukai ziakani. Katika muda wa kelbu kukatia mkia, nilikuwa tayari. Nikalenga shabaha iliyofuma barabara. Nilisikia pwagu huyo akibwagika kwa kishindo pu kama gunia la viazi. Wenzake walipohisi hatari walitifua vumbi kuelekea upande wa mashariki. Walienda kwa mwendo wa matiti matiti. Mimi niliamua kupasua weu ili niwakabili ana kwa ana. Nilielewa vyema kwamba vita huhitaji ujuzi na maarifa kuliko nguvu. Lo, kumbe pwagu wale walikuwa watano. Nilinyatia nyatia hadi kwenye pembe ya ua wa boma. Nikasikia sauti iliyotweta mithili ya mbwa aliyenusurika kumezwa na chatu. Nikabaini kwamba hawa mapwagu walikuwa wakitoroka. Waguwagu niliuperemba mshale nikafyatuka nao ukapenya vilivyo katika shabaha yangu hadi kwenye chembe cha moyo wa hadithi yule. Nduli huyo akapiga kite kilichoweza kuwagutusha wafu makaburini mwao. Sawia alilala na kunyoka twa, roho yake ikatwalika na Israeli. Haha, tamaa mbele mauti nyuma. Yale majizi mengine yalipohisi kuwa kulikuwa na hatari, yaliachana mbuga na kuvuta kasi maradufu ili kusalimisha roho zao. Yalisahau kwamba siku za mwizi ni 40. Unyende uliopigwa awali ulikuwa umewaamsha wengi na walikuwa wameshika doria vilivyo wakiwa wamejihami sawasawa. Wale mapagu hawakuweza kupenya miongoni mwa halaiki kubwa ya watu iliyosaki kule nje, hivyo walijipata wamebwambwa mithili ya panya mtegoni. Walipigwa kipopo, waliachwa wakichungulia kaburi, hawakujijua, hawajitambui, si hayati si mamati. Nilitumia rununu yangu kuwapigia polisi simu na kuwaelezea kuhusu kisa hicho. Punde si punde king'ora kililia, ishara ya kuwasili kwa king'aro cha polisi. Kikosi hicho cha askari kiliwatia mbaroni luja hao waliokuwa hoi na kuwapeleka katika kituo cha polisi. Wale niliowasafirisha Jogomeo bila nauli wala kwaheri walipelekwa mochari. Umati huu uliokuwa umetuna nje ulinipa mkono wa taania kwa kazi ya aula niliyoifanya. Baada ya siku tatu, lusu wale walionusurika kifo walifikishwa mahakamani, walipatikana na hatia na wakala kalenda ya miaka 7 kila mmoja, pamoja na kuwarapuliwa mirapuo 5 kila siku. Wakwepuzi hao walikubaliana na wahenga kuwa pwagu hupata pwaguzi. Umeelewa kuandika insha ya methali?